Kwa hiyo kwa niaba ya chama, kama kiongozi mkuu wa chama chetu, nachukua nafasi hii kuwashukuru nyote kwa namna ambavyo mmeendelea kukipigania na kukiimarisha chama chetu katika mazingira magumu mno. Wakati watesi wetu walitegemea mkate tamaa, hakika mmeonyesha wivu mkubwa kwa chama chetu. Wakati watesi wetu wakiongeza bei ya kurubuni na kuwavuruga viongozi wetu, ninyi mlio katika ukumbi huu mmesimama kukilinda chama, mmekipigania chama, mmekuza thamani ya chama chetu. Na binadamu anasema kila jambo ni mpango wa Mungu. Yawezekana tulikwazika sana tulipoona baadhi yetu tuliowaamini tukafanya kazi pamoja wakikisaliti chama chetu, wakiisaliti dhamira yetu. Natambua namna gani tuliumia tulipoona wabunge wetu wakitutukana viongozi, wakikidhalilisha chama hiki. Hatukuwaombea mabaya kwa sababu anayetoa adhabu ni Mwenyezi Mungu. Lakini binadamu tunasema malipo ya dhambi si lazima yasubiria hela. Malipo ya dhambi yanaweza yakawa wapi? Yakawa wapi? Peoples. Sijasema. Ninyi ndio mnaosema. Lakini niwaambie waheshimiwa viongozi wangu, hatuna sababu hata moja ya kusikitika. Waliokata shauri la kuondoka chama chetu, hatuna sababu ya kujutia, tuna sababu ya kujifunza. Lakini tutambue wakati wote, chama cha siasa ni watu. Ili muweze kuwa chama kinachokuwa, lazima utamaduni wa kuwapata wanachama wapya, viongozi wapya, watu wapya uwe ni utamaduni wa kudumu katika chama cha siasa. Nalisema hili kama kiongozi mkuu kwamba chama hiki tumekijenga kufika hapa kwa sababu siku zote tumefungua milango ya chama hiki. Tumeruhusu watu waje hapa kwa mamia, tumeruhusu watu waingie chama hiki kwa maelfu. Wako waliotoka Chama cha Mapinduzi. Hapa dakika chache zilizopita katambulishwa kiongozi wa kafu, mmesimama mnashangilia. Ni kwa sababu chama hiki tumekijenga kuwa chama cha watu na sio chama cha kikundi kidogo kinachojiita Chadema ambacho hakitaki kufungua milango wengine waingie. Watu wanahama vyama vya siasa kwa sababu mbalimbali. Yawezekana ikawa tunawahukumu wanaotoka vyama vingine, wakati ndani miongoni mwetu kuna maadui wakubwa wa chama hiki kuliko walioko nje ya chama hiki. Tunatamani siku moja kila Mtanzania awe mwanachama wa chama chetu. Nimesikia kauli za viongozi mbalimbali mikoa mbalimbali mkitamka kwamba yeyote anayetoka Chama cha Mapinduzi akataliwe kwenye chama hiki. Hiyo sio sera ya chama chetu. Akitoka CCM aje, akitoka TLP aje, akitoka kwenye chama chochote tunamkaribisha Chadema, lakini akiingia ndani ya Chadema atambue ana wajibu wa kuishi kwa Mila, desturi, katiba, kanuni na miongozo ya Chadema. Peoples, nafikiri tunakubaliana hivyo. Tunapowakataa wanachama wa Chama cha Mapinduzi eti kwa sababu tunasema tuna somo kutoka kwa waliotuhama, wakitupa kura zao tutazipokea, tutazikataa. Tunapokwenda kwenye uchaguzi, wapiganaji wenzangu, tunatamani kura za wote, wa CCM, wa vyama vingine, wasio na vyama, watuwezeshe wagombea wetu kuongoza serikali ya jamhuri na serikali ya Zanzibar. Haiwezekani tukabaguana, tukawabagua wa vyama vingine, alafu kesho tukawashawishi watupe kura zao. Tunahitaji kujenga umoja wa chama, wakati huo huo tukijitahidi kujenga umoja wa taifa letu.